Lakini sasa tuingie moja kwa moja katika sehemu yetu ya swala nyeti, ambapo nilikueleza kwamba tangu utoto wake alipozaliwa alijua kwamba yeye ni msichana, akaenda shule ya upili ya wasichana, akalelewa katika mazingira ambayo kila mmoja alimtambua kuwa msichana. Lakini baadaye alipohitaji kitambulisho akaenda hospitalini akafanyiwa uchunguzi na madaktari sasa wamethibitisha kwamba yeye ni mwanaume. Na ndiposa tumemwalika leo studioni kuangazia changamoto hasa anazokumbana nazo katika jamii, tukijaribu kuona ni vipi anaweza kusaidika. James Karanja, karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Kando yake ni Marianne ambaye ni rafiki yake na aliyesoma naye katika shule ya upili. Marianne, karibu sana kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Labda James, tuanze nawe, ulizaliwa wapi?
Okay, nilizaliwa Naivasha. That was in Naivasha District Hospital.
Naam.
Naam.
Mwaka upi?
Ilikuwa 1991.
1991.
Yeah.
Na tangu utotoni ulilelewa na nani?
Kwanza nililelewa nyanya yangu, mamangu alipokuwa ameenda kutafuta kazi. So baada ya hapo baada ya mamangu kupata kazi akanikujia, lakini nikakaa naye till I was 7 years, nikarudi kuishi na nyanyangu.
Kwa hivyo maisha yote umelelewa na nyanyako, lakini mamako pia yuko.
Yeah. Naam. E, ako. Yeah.
Na katika familia yenu mko wangapi?
Okay, mimi niko na sister tu mmoja. Yeah.
Ambaye unaishi naye kwa sasa?
Hapana, she lives in children's home.
Kwa nini?
My mother is mentally challenged. Sasa nikaona siwezi kumtimizia mahitaji yake dadangu. So baada ya kuonekana anahangaika, children's home waliingilia kati na wakaanza kumchukua. Yeah.
Kwa hivyo wewe sasa ukahamia katika nyumba ya nyanyako ama bado unaishi na mamako?
Mimi naishi na mamangu. I take care of my mom.
Na
Yeah, she's mentally challenged, so I take care of her.
Na.
Yeah.
Na labda maisha ya utotoni hakuna mtu yeyote ama uliambiwa wewe ni nani? Wewe ni msichana ama ni mvulana? Uliambiwa nini?
Okay, I grew up knowing that I was a girl kulingana na vile sasa mzazi wangu alikuwa ameamua mimi ni msichana. Yeah.
Labda utufafanulie ni nini ambacho kilimfanya yeye kuamua kwamba wewe ni msichana?
Okay, nilipozaliwa alikuwa kulingana na vile mimi hufikiria, alikuwa anafikiria labda mimi ni huntha. So kwa ile benefit of doubt akaniamua kunifanya mimi msichana because my genitalia, it's an ambiguous genitalia, haikuwa ime fully developed. So it is like between my scrotum, viungo za uzazi sasa vya kiume, there's a cleavage. So that cleavage, it has no opening actually, but my penis glans ilikuwa imelalia hapa. So wakati wa kwenda msaada, that is haja dogo, nilikuwa nakojoa kama msichana. So nafikiri hiyo ndo maana ilifanya wao wafikiria they should the girls part is already nene, it's more dominant kwa mwili yangu kuliko ya kijana,
Kwa hivyo unachomaanisha ni kwamba ulikuwa na viungo viwili ama oh,
kulingana na maono yao. But kulingana na daktari, I have nothing in a woman. Yeah, that is,
Na kwa hivyo walikuambia wewe ni msichana na maisha yote ya utotoni ulijua kwamba wewe ni msichana, tabia zote zako zilikuwa za kisichana.
na nikajitikia hiyo, yeah, ya utotoni. Naam. Hapana, hapana.
Naam.
Sasa hapo ndo ilipanga inaleta contradiction, juu kama ni kucheza nikiwa mdogo, I never played with girls. I was always nacheza ile michezo vijana hucheza. Sasa nilipoingiaga primary, sasa I was also the best in any male dominated game. Yeah. So hata ile wakati watu husema it's break time kwa primary school, mi nilikuwa nalala na vijana. I never feared. Yeah.
Lakini bado unavaa nguo za kike.
Bado nilikuwa navaa nguo za kike. Yeah.
Na umetueleza una sister, una dada mmoja katika, ulikuwa ukimuuliza maswali, oh, ama ni mdogo wako?
Niko na dada mmoja. No, she's young.
Yule ni mdogo wako.
Naam.
Lakini ulikuwa ukiuliza maswali kwamba mbona kuna kitu ambacho ulikuwa unaona kikiwa tofauti baina yako na watoto wengine.
Hapana, sikuwa okay. Hapana, oh, I thought okay, sikuwahi pata chance ya kuona msichana mwingine, so I thought kila msichana ananikaanga vile mi hukaa, unaona? So sikuwa iona ikiwa big deal. I was just taking it as I'm a normal person, so let me go on with the life. Yeah.
Tuseme sasa mnaenda dukani kununua nguo, mnaenda mnaona nguo anazokununulia ni za kike.
Yeah. Hapana.
Ulikuwa unasikiaje?
You know, the funniest bit kwa story yote, yeah, pia walikuwa wananunulia nguo za vijana, lakini sasa nguo za shule ndo nilikuwa navaa nguo za kike. Yeah.
Na ukizivaa ulikuwa unahisi tofauti?
Oh, at that time I was feeling no difference because I thought kani kucheza football I was the best. So I thought it's just a talent, like mtu naona akikimbia na win a medal, so I thought this is a pure talent. Yeah, that's what I thought.
Na ukapewa jina Mary Waithera. Nani alikupea jina Mary Waithera?
I was okay, ni kulingana na nini, Traditions, our traditions. So if you are the first child from and your mother is not married, you are named after your grandparents. So mimi nilipatiwa kwa sababu my mom alikuwa ameoleka, sasa nikaitwa jina nyanyangu, nikapewa jina nyanyangu.
Oh, kwa hivyo Mary Waithera ni jina la haukulelewa na babako?
Jina la nyanyangu.
Babako mzazi Ulikuwa unamjua?
La hasha, sina. I'm just from a single parent. No.
Hata haujawahi kukutana naye?
Hapana, sijai.
Shule ya msingi ukamaliza, ilikuwa ya wasichana ama ilikuwa mixed school?
Yeah. Okay, it was mixed. Ilikuwanga mixed. Ilikuwa mixed school. Yeah.
Hadi darasa la 8.
Hadi darasa la 8.
Naam.
Only that nilikuwanga okay, sasa bado nilikuwa na zile feelings za kijana. Kuna vile nilikuwa na misbehave. I recall mwalimu wangu wa hisabati nikiwa primary school. He one day told me, but aliniambia na Kikuyu, "Ndũrĩ mũirĩtu wĩ kĩhĩĩ, yani wewe si msichana, you are just a boy." So but okay, that time I was young. I never took anything then in that manner ya ati I need to rethink venye nimeambiwa. Yeah.
Na ulipofika umri wa kuingia katika shule ya msingi, haukuwa na mabadiliko yoyote kwa wasichana wengine ukajiuliza mbona hayakutendekei wewe?
Okay, hiyo ilikuwa, but what happened ni kwa shule nilisoma nikiwa mdogo sana. So in my mind nilikuwa nafikiria, okay, that hawa watu ni wakubwa na juu mwili yangu ni kidogo nitamea tu. So I always knew I'll grow up.
Kwa hivyo ulikuwa unatamani kwamba ikufanyikie uone.
Yeah, because okay, your parents, my parents wameamua mimi ni msichana, so I want to feel it's true mimi ni msichana. Kwa hivyo I was expecting those developments they take place, and actually I even prayed to God, mbona Mungu mimi sipati matiti na wasichana wengine wako na matiti? Yeah, so but sikuwaipata, hazikuja, so mi nikasoma tu hivyo. Bare chest.
Nitamwomba mwelekezi wangu anichezee picha zake za tangu utotoni. Mtazamaji utakuwa ukiziona tu tukiendelea na haya mahojiano, na kisha baadaye tutakuchezea zile hati zake za shule, kuanzia shule ya msingi, hati zake alipoingia shule ya upili na zile hati ambazo alipewa baada ya kufanyiwa uchunguzi na madaktari. Picha hizo zitakuwa zikicheza tu tunapoendelea na mahojiano haya. Ulipita vipi katika mtihani wako wa darasa la 8?
Okay, nilipata 309. I got 309 marks. Nikaitwa shule ya Kambala na nikaenda tu vizuri ya wasichana.
Ya wasichana. Kwa zile shule vile mtu anaambiwa achague shule ile unataka kwenda, ulichagua shule za wasichana ama za wavulana?
Me, I was just choosing school. Okay, sa hiyo what unajua, you choose from national school, provincial and district.
Naam.
So zile actually I chose girls school. Yeah.
Kisha ukaitwa na ukaenda.
I went there. Nilienda vizuri bila nini tashwishi yote.
Ilikuwaje siku ya kwanza kuingia katika shule ya wasichana?
Okay. Okay, nakumbuka that vizuri sana 'cause wakati niliingia nilikuwa nimenyoa Jordan, that is hujabakisha nywele hata kwa kichwa. So wakati niliingia gate, watu wote kwa streams zote za shule, kujeni muone kijana ameletwa shule yetu. Then sasa nilikuwa mdogo, then I said, ah, nitamea tu kama nyinyi. So everyone was interested in seeing me. Kila mtu alikuwa anataka anione mimi ni nani.
Naam. Labda hapa ndio tumhusishe Marianne. Marianne, ilikuwaje ile siku ya kwanza mlimuona ameingia shuleni?
Naam, wakati James aliingia shuleni, wakati huo nilikuwa kidato cha tatu, wakati sasa aliingia cha kwanza, na ilikuwa ni kama tunamuona ndio ni msichana, lakini alikuwa amenyoa nywele, kutembea yuatembea kama mvulana, hivyo tukafikiria yeye ni tomboy, tukajua tu ni msichana ambaye ana tabia za kiume. Na hivyo basi tukampea jina Boy. Shuleni tulimjua kama Mary Boy, ama Boy peke yake. Ndio.
Na uhusiano wenu ulikuwa vipi tangu mlitamani mwende mumuongeleshe, mjue historia yake ama mjue yeye ni nani?
Hata haikubidi kufanya hivyo, manake vile nilikuwa nimekuambia, Boy alikuwa ni free spirit. Alikuwa tu yuongea na kila mtu, ni rafiki ya kila mtu. So hata akikupata yuatembea peke yako, atakujoin tu, mnatembea pamoja, mnazungumza vizuri. So alikuwa tu rafiki ya kila mtu. Ilikuwa so easy to cope with him.
Kwa hivyo uhusiano wenu kwa shuleni ulikuwa mzuri kabisa.
Ulikuwa mzuri, tena alikuwa rafiki sana.
Naam.
Especially wakati tulipofika form 4, sisi sasa, yeye alikuwa form 2. Ilikuwa kana kwamba Unajua vile wale junior students wanataka kuwa marafiki wa senior students. Sasa akawa yuakuja darasani kwetu sana, hata kule bwenini yuakuja ana interact na sisi watu wa form 4. Hivi kwamba nakumbuka mimi na rafiki yangu mwingine aliyeitwa Catherine Njogu, tulikuwa marafiki sana, tulikuwa the same cube in the dormitory. Sasa wakati tumemaliza masomo ya kitu saa 10 hivi, tulikuwa tunaenda kule kwenye bweni ile tu ku unwind, ile muoshe nguo, mfue nini nini, alafu mwende chakula cha jio, kisha darasani baadaye. Boy alikuwa anakuja kule bweni letu, na anakaa pale kwenye kitanda, tunapiga gumzo hivi kwamba ni wakati wa kufua, tunatoa tu nguo, akiwa tu pale tunavua ili tubadilishe tuweze kufua zile zingine, na hatukuwa tunamuogopa, manake ile ni shule ya wasichana, tulijua ni shule ya wasichana. Na hana ndio vile viungo vingine tunavyo, lakini tu atapata, manake wakati wake hujafika. Hivyo ndivyo tulivyomuelewa. Hivi kwamba hata tumalize sisi wakati tulitoka kidato cha 4, hatukuwahi msuspect kuwa ni mvulana hata dakika moja. Tulijua tu ni tomboy ambaye wakati wake wa kubalehe ukifika atapata tu vile viungo ambavyo.
Naam. James, ulikuwa ukivua nguo mbele yao, anasema kwamba wao walikuwa wakivua mbele yako. Wewe ulikuwa ukivua mbele yao?
Hapana, sijai. Hakuna mtu aliyeniona for those 4 years nilikaa shule.
Kwa nini?
Okay, I felt I was in the wrong place. So I had to keep those as secrets, na at the same time sikuwahi taka wanini the children to alienate ati wanini wa form groups against me. So I thought I keep my secrets, then we interact freely with them.
Oh, kwa hivyo kuanzia kidato cha kwanza wewe ulikuwa ukijua hapa sifai kuwa hapa.
I knew, okay, from 1 to form 2, I knew there was something queer in me, but that time I had no self-realization because wakati nilipofika sasa shule nikaona wasichana wakioga, nikajua okay, kwa ile mentality yangu ya primary school kila msichana ananikaanga. So after I look myself, sasa nilipoingia shule nikaona watu wanaoga, nikajua oh, hatufanani, all the others look alike, so but me I have got something unique, so acha nijieke. That's the way I nini nilipush on. Yeah.
Kwa miaka 4 hakuna yeyote aliyemuona.
Yeah.
Hadi kafikia wakati ambapo sasa ukachaguliwa kuwa head girl.
Yeah, sasa.
Utatueleza mengi zaidi tutakaporejea baada ya mapumziko haya. Mtazamaji, usiende mbali.